Moja kati ya mistake kubwa sana ambazo zimefanywa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni pamoja na kukubali kwenda nchini Marekani, ambapo huko alikutana na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump pamoja na rais makamu wake kwa maana JD Vance, ambapo pamoja na mambo mengine tumeshuhudia aibu pamoja na fedheha kubwa sana kwa kiongozi huyo wa Ukraini. Ebana, niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmekuwa pamoja nami katika msiba babangu mzazi ambaye amefariki tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo kimsingi nimeona upendo wenu. Kwa wale ambao pengine mlikuwa mjapata taarifa, ndio ninawaambia hivi kwamba nilimpoteza babangu mzazi. Kwa hiyo nilikuwa niko kimya kwa sababu ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wangu, lakini namshukuru Allah, alhamdulillah. Nimeona michango yenu, nimeona maombi yenu. Hakika nimegundua sisi tumekuwa familia kubwa zaidi, ambapo tumeendelea kusaidiana siku hadi siku, na ninasema kila siku hapa kwamba tuendelee kushikana mkono kwa sababu sisi tushakuwa familia. Kwa wale ambao mko Marekani, mpo Canada, mpo China, mpo Ulaya kwa ujumla wake, mnapatikana Kongo, mpo Burundi, mpo Rwanda na maeneo mengine duniani, basi mfahamu kwamba ndugu yenu wa karibu kabisa Bwana Alex Guido Mvinge, ninawashukuru na ninawapongeza sana kwa kile ambacho mmeweza kukifanya. Sasa ripoti zinaanza kutiririka moja baada ya nyingine, na kama kawaida watu wa Urusi hatunaga jambo dogo. Sisi kazi yetu ni moja tu, kutoa ripoti ya kile ambacho kinaendelea na kuwajuza wale ambao hawajui juu ya nini ambacho kinaendelea. Sasa kimsingi tumeona kulikuwa kuna makutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na makamu wake JD Vance, ambapo alikutana katika ile eneo linafahamika kama Oval ambalo lipo katika ile ikulu ya White House pale nchini Marekani. Na moja kati ya trend ambazo zinaishi kwa hivi sasa ni pamoja na majibizano makali ambayo yalitokea kati ya Rais Donald Trump pamoja na JD Vance, bila kumsahau Bwana Volodymyr Zelensky. Na ninarudia kusema moja kati ya mistake kubwa sana ambazo Bwana Zelensky pamoja na washauri wake walizifanya ilikuwa ni kukubali kwenda nchini Marekani na kukubali kufanya mdahalo wa moja kwa moja wakiwa na waandishi wa habari, kwa sababu ile imeonyesha dhahiri shahiri kwamba kwa hivi sasa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alichokuwa anakitaka ndicho alichokipata, anavuna kile ambacho alikipanda. Na kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia kwa umakini zaidi, nadhani hiki ambacho kinatokea niliwadokezeeni hata mwezi huu wa pili kabla tujaingia mwezi wa tatu, nikawaeleza kwamba kitakachofuatia kwa Bwana Volodymyr Zelensky itakuwa ni udhalilishaji, atadhalilishwa sana na baada ya hapo watamkataa. Sasa taarifa ni kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alifukuzwa katika ikulu ya White House baada ya majibizano makali na Rais Trump pamoja na makamu wake JD Vance. Ifahamike mkutano kati ya Bwana Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump na makamu wa rais JD Vance umefanyika siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2025, lakini uligeuka kuwa mabishano na makabiliano ya wazi wazi, ambapo kiongozi wa Ukraine alishutumiwa kwa kutokuwa na shukrani kwa watu wa Marekani na kutokuwa tayari kufanya mazungumzo ya kumaliza mzozo na Urusi. Haya ni baadhi ya mazungumzo ambayo waliyazungumza. Ndugu yenu kama kawaida Alex Guido Mvinge huwa ninawaleteeni mazungumzo hayo kwa Kiswahili na leo nimeyaleta. Rais wa Marekani Donald Trump alisema ulimwengu unaungana katika kuhakikisha kwamba wanamaliza jambo hili kwa maana ya mzozo kati ya Ukraine. Bwana Trump akasema, unaona chuki alionayo kwa rais wa Urusi Bwana Putin, ni ngumu sana kwangu kufanya mpango wa aina hiyo ya chuki. Ana chuki kubwa na ninaelewa hilo, lakini ninaweza kukuambia kwamba upande mwingine haupendi kabisa, unajua yeye pia. Kwa hivyo sio suala la usawa, ninaendana na ulimwengu, nataka kuweka kitu, ninashirikiana na Ulaya, nataka kuona kama tunaweza kufanya jambo hili. Unataka niwe mgumu, ninaweza kuwa mgumu kuliko mwanadamu yeyote ambaye umewahi kumwona. Ningekuwa mgumu sana, lakini hautawahi kupata makubaliano kwa njia hiyo. Kwa hivyo ndivyo jambo linavyokuwa. Hii ni kauli ambayo ilikuwa ni kauli ngumu sana ya Bwana Donald Trump wakati akimweleza rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwamba Rais huyu wa Ukraine Volodymyr Zelensky hataki kuona mazungumzo yanamshirikisha bwana Vladimir Putin. Sasa Donald Trump akamwambia Zelensky kwamba yeye Donald Trump ni mtu mwenye roho ngumu kuliko mtu mwingine yoyote ile duniani, lakini hataki kufanya hivyo kwa sababu kuna watu ambao anawasikiliza wakiwemo watu wa Ulaya huko ambao wanatamani mazungumzo. Baadaye makamu wa rais wa Marekani JD Vance alisema maneno yafuatayo. Kwa miaka 4 Marekani tulikuwa na Rais Joe Biden ambaye alisimama kwenye mikutano ya waandishi wa habari na kuzungumza kwa ukali kuhusu bwana Vladimir Putin, na kisha Putin alivamia Ukraine na kuharibu sehemu kubwa ya nchi. Njia ya amani na njia ya mafanikio labda ni kujihusisha na diplomasia. Tumejaribu njia kwa maana ya rais wa zamani wa Marekani Joe Biden ya kupiga kifua na kujifanya kwa kuwa maneno ya rais wa Marekani yalikuwa muhimu zaidi kuliko matendo ya rais wa Marekani. Ni nini kinachoifanya Marekani kuwa nchi nzuri? Je, Marekani inajihusisha na diplomasia? Ndivyo Rais Trump anavyofanya hivi sasa. Sasa bwana Volodymyr Zelensky akasema hivi, JD Vance, ninaweza kukuuliza jambo? JD Vance akasema ndio, unaweza ukaniuliza. Zelensky akasema sawa. Kwa hivyo Putin alichukua sehemu zetu, sehemu kubwa za Ukraine, sehemu ya mashariki na Crimea. Kwa hivyo aliikalia mwaka 2014. Kwa hivyo ameikalia kwa muda mwingi sana. Sizungumzii tu Biden, lakini wakati huo alikuwepo Rais Obama, kisha Rais Trump na kisha Rais Biden. Sasa Rais Trump na Mungu ambariki. Sasa Rais Trump atamzuia, lakini mnamo 2014 hakuna mtu aliyemzuia. Yeye tu alichukua na kuchukua hayo maeneo. Aliua watu. Unajua ni watu gani ambao walifanya mauaji kiasi gani katika eneo hili? Trump akasema hapana, hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Zelensky akasema hapana, ilikuwa ni 2014. Trump akamwambia mimi 2014 sikuwepo madarakani. Zelensky anasema ndiyo, lakini wakati wa 2014 hadi 2022 ni hali gani ambayo watu wanakufa kwenye line ya mawasiliano? Hakuna mtu aliyemzuia. Unajua tulikuwa na mazungumzo naye, mazungumzo mengi, mazungumzo yangu ya nchi mbili, na tukatia saini naye, mimi kama rais mpya wa Ukraine. Mnamo 2019 alisaini naye mkataba. Nilitia saini naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani wa wakati huo anayefahamika kama Angela Merkel. Tulisia saini makubaliano ya kusitisha mapigano. Sitishi mapigano. Wote waliniambia kuwa hawatawahi kufanya na tukasaini hayo makubaliano. Zelensky akasema ndiyo, lakini wakati wa mwaka 2014 hadi 2022 ni nini? Hali ilikuwa hivyo, watu walikufa wengi, hakuna mtu ambaye alizuia jambo hilo ambalo lilikuwa linatokea. Kwa hiyo baada ya hapo yakatokea majibizano makali sana kati ya viongozi hao wawili, kati ya rais wa Marekani kwa maana ya bwana Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky. Baadaye bwana Vance akasema akadakia kwa ajili ya kumweka vizuri rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky. Akasema pamoja na unasema kwamba tulisaini mikataba, ndio tulisaini mkataba wa gesi, lakini baada ya hapo mkataba huu uliuvunja. Lakini pia akasema tulitia saini makubaliano ya kubadilishana wafungwa, lakini haikufanyika hivyo. Ni aina gani diplomasia JD unayozungumzia? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema mnataka tufanye kwa njia ya diplomasia? Vance akasema nazungumzia aina ya diplomasia ambayo itamaliza uharibifu wa nchi yako ambayo kwa hivi sasa imeharibika. Zelensky akasema ndio, lakini mnataka kufanya nini? Vance akasema Mheshimiwa Rais, kwa heshima nadhani ni kukosa heshima kwako kuja katika ofisi ya Oval na kujaribu kutushtaki hili mbele ya vyombo vya habari vya Marekani. Hivi sasa nyie mnazunguka kulazimisha watu walioandikishwa kwenye mstari wa mbele kwa sababu mna matatizo ya wafanyakazi. Unapaswa kumshukuru rais wa Marekani kwa kujaribu kumaliza mzozo huu. Zelensky akasema hivi, umewahi kwenda Ukraine kwamba unasema tuna matatizo gani? Umekuja mara moja. Vance akasema ndiyo, nimewahi kwenda na nimetazama na kuona story na ninajua kinachotokea ni kuleta watu, unawaleta kwenye ziara ya propaganda, Mheshimiwa Rais, au hukubaliani kuwa umepata matatizo kama kuleta watu kwenye jeshi lako? Zelensky akasema ndiyo, tuna matatizo. Vance akasema na unafikiri ni heshima kuja katika ofisi ya Oval ya Marekani na kushambulia utawala ambao unajaribu kuzuia uharibifu wa nchi yako? Zelensky akasema maswali mengi mengi, wacha tuanze kwanza tangu mwanzo. Vance akasema kweli. Zelensky akasema kwanza kabisa, wakati wa vita kila mtu ana shida, hata wewe una shida, lakini unayo bahari nzuri Na hujisikii sasa, lakini utaisikia katika siku zijazo. Trump akasema hujui hilo. Zelensky akasema Mungu akubariki. Zelensky akasema Mungu akubariki tena. Trump akasema usituambie utahisi nini, tunajaribu kutatua tatizo, usituambie tutahisi nini. Zelensky akasema sikuambii, ninajibu swali lake. Trump akasema kwa sababu huna nafasi ya kuamuru hilo. Zelensky akasema mimi siamuru. Trump akasema hauko katika nafasi ya kuamuru kile ambacho unahisi, tutajisikia vizuri sana na wenye nguvu sana. Zelensky akasema utahisi unataka kupata ushawishi. Trump akasema kwa sasa hauko katika nafasi nzuri sana, umejiruhusu kuwa katika hali mbaya sana kati yako pamoja na Vance, na hivi sasa tunataka kile ambacho tunakihitaji kwa usahihi zaidi. Zelensky akasema okay, kwa hiyo unataka kupata ushawishi mkubwa. Bwana Trump akasema sisi tunahitaji kuwa katika sehemu iliyokuwa sahihi zaidi. Trump akasema mlikuwa mnataka sehemu sahihi tangu mwanzo wa vita. Trump akasema hauko katika nafasi nzuri, huna kadi kwa sasa, ukiwa nasi unaanza kuwa kaidi. Zelensky akasema hatuchezi kadi. Trump akasema unacheza karata, unacheza kamari na maisha ya mamilioni ya watu, unacheza kamari ya kutaka kuingia kwenye vita ya tatu ya dunia, unacheza kamari ya kuingia kwenye vita ya tatu ya dunia. Mnachofanya ni dharau sana kwa nchi hii, imekuunga mkono zaidi kuliko watu wengine ambao walisema wanataka kukuunga mkono. Vance akaingilia kati akasema, je, umesema asante hata mara moja? Zelensky akasema mara nyingi. Vance akasema hapana, katika mkutano huu wote umesema asante? Ulienda Pennsylvania na kufanya kampeni kwa upinzani mnamo Oktoba. Toa baadhi ya maneno ya shukrani kwa Marekani na rais ambaye anajaribu kuokoa nchi yako. Zelensky akasema tafadhali, unafikiri kwamba ikiwa utasema kwa sauti kubwa juu ya vita ndo nitaogopa? Trump akaingilia akasema tuzungumzie kwa sauti kubwa, haongei kwa sauti kubwa, nchi yako ina matatizo makubwa. Zelensky akasema je, ninaweza kujibu? Trump akasema hapana, hapana, umeongea sana, nchi yako ina matatizo makubwa. Zelensky akasema najua. Trump akasema hujashinda na hujalishinda hili. Zelensky akasema mimi. Trump akasema una nafasi nzuri ya kutoka sawa kwa sababu yetu sisi. Zelensky akasema Mheshimiwa Rais, tunakaa katika nchi yetu tukiwa na nguvu. Tangu mwanzo wa vita tumekuwa peke yetu na tunashukuru. Nilisema asante. Trump akasema haukuwa peke yako, tunajua hujawa peke yako. Tulikupa kupitia rais huyu mjinga Biden dola bilioni 350. Tulikupa vifaa vya kijeshi na watu wako ni mashujaa, lakini walilazimika kutumia vifaa vyetu vya kijeshi. Kama huna zana zetu za kijeshi, vita hivi vingeisha baada ya wiki mbili. Zelensky akasema katika siku tatu nimesikia kutoka kwa Putin, katika siku tatu hii kitu. Trump anasema labda hujasikia vizuri. Zelensky akasema katika wiki mbili bila shaka. Trump anasema litakuwa jambo gumu sana kufanya biashara kama hii. Vance akadakia akasema lakini unaweza kusema tu asante. Zelensky akasema nilisema mara nyingi asante kwa watu wa Marekani. Vance akasema kubali kwamba kuna kuto kukubaliana na twende kuweza kumaliza huu mzozo badala ya kujaribu kupigana na sisi katika vyombo vya habari vya Marekani. Unatukosea, tunajua kwamba umekosea. Trump akadakia akasema lakini unaona, nadhani ni vyema kwa watu wa Marekani kuona kinachoendelea. Nadhani ni muhimu sana. Ndio maana nilienda na hii niliandaa kwa muda mrefu. Unapaswa kushukuru kwamba hivi sasa hauna nafasi tena. Zelensky anasema ninashukuru. Trump akasema umezikwa huko, watu wanakufa, unaishiwa na askari. Sikiliza, unaishiwa na askari wengi. Itakuwa ni habari njema sana ukimaliza mgogoro. Zelensky akadakia akasema tafadhali Mheshimiwa Rais. Trump anasema akamkata moto. Akasema alafu natuambia sitaki usitishaji mapigano, sitaki usitishaji mapigano. Nataka kwenda na nilitaka hili. Angalia kama unaweza kufanya usitishaji wa mapigano sasa hivi na kuambia chukua ili risasi ziache kuruka na ninyi wanaume muache kuuawa kule nchini Ukraine. Zelensky akasema kwa kweli tunataka jambo hilo, kusimamishwa kwa vita. Trump akasema lakini unasema hutaki kusitisha kwa mapigano, nataka kusitisha mapigano. Zelensky akadakia, lakini nilikuambia dhamana ziko wapi? Trump akasema kwa sababu unataka usitishaji wa vita haraka kuliko makubaliano. Yaani wewe unataka kusitisha haraka kuliko makubaliano. Zelensky akasema waulize watu wetu kuhusu kusitisha mapigano, wanafikiria nini? Haijalishi wanachosema ni nini. Trump akasema hivyo haikuwa ni mimi. Hiyo ilikuwa ni mvulana anayeitwa Biden ambaye hakuwa mtu mwenye akili. Hiyo ilikuwa ni kwa Obama, samahani. Hiyo ilikuwa ni kwa Obama ambaye alikupa karatasi na nikakupa mikuki, kwa maana ile man portable anti-tank system ndiyo nilikupa mikuki ili utoe mizinga yote hiyo. Obama alikupa shuka. Kwa kweli kauli ni Obama alitoa karatasi na Trump alitoa mikuki. Huna budi kufanya hivyo. Trump akaendelea, Hiyo haikuwa na mimi, hiyo ilikuwa na kijana anayeitwa Biden ambaye hakuwa mtu mwenye akili. Hiyo ilikuwa ni kwa Obama pia. Kwa hiyo kukawa kuna majibizano makubwa sana kati ya Donald Trump, JD Vance pamoja na bwana Volodymyr Zelensky, na baada ya hapo wakaingia waandishi wa habari wakauliza maswali ya hapa na pale, lakini kimsingi ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo bwana Volodymyr Zelensky amefanya ambavyo ni vibaya sana ilikuwa ni pamoja na kuingia kwenye majibizano na viongozi hao wakubwa ambao wamekuwa wakimsaidia yeye, kwa sababu tunafahamu, watu wengi mnajua kwamba rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky pumzi yake yote alikuwa anaipata kupitia kwa hao hao wa Marekani. Nchi zile za Umoja wa Ulaya, sijui kuna Canada, sijui Uingereza, sijui Poland, sijui Netherlands, sijui Ujerumani na maeneo mengine, wote walifyata mkia baada ya kugundua kwamba mziki umekuwa ni mnene. Sasa kwa kauli hizi ambazo zimezungumzwa na Marekani ambao sasa hivi wamesema hawataki kabisa kumuona, nafikiri watu wengi ambao mmekuwa mkifuatilia ripoti zangu mtakuwa mnakumbuka kwamba niliwaeleza ni kama wiki moja iliyopita kwamba kitakachofuatia sasa hivi kwa rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky, ataanza kushambuliwa kila pembe ya ulimwengu, na huo ndio utakaokuwa mwisho wa bwana Volodymyr Zelensky. Sasa yote ambayo niliyazungumza back then ninadhani yamekwisha kutokea. Sasa kilichobaki ni tunaamua tunazika au tunasafirisha. Ninawapa takribani mwezi mmoja tu, mtanipa majibu ambayo yamenyoka. Rais wa Ukraine hatutakuwa naye hivyo ambavyo mnamuona, vinginevyo kunaweza kukawa kuna mpasuko mkubwa sana Ulaya, kunaweza kukawa kuna mpasuko mkubwa sana NATO, kunaweza kukawa kuna mpasuko mkubwa sana ndani ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu kwa hivi sasa tunaona Marekani wanataka kujiatachi na Urusi, Marekani wanataka kujiondoa kwenye utoaji wa misaada mikubwa kama wachangiaji wakubwa wa misaada kwa bwana Volodymyr Zelensky, jambo ambalo rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky anasema ni jambo ambalo kamwe hatokubaliana nalo. Mliona ile juzi wale viongozi wengine wa kule nchini Ukraine na wenyewe wameanza kuzungumza kwamba sasa wamemchoka rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba muhuni hana sehemu nyingine yoyote ile ya kujishika hata kidogo. Zaidi ya yote, naendelea tu kuwakumbusha ndugu zetu kwamba endeleeni kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Ila kubwa zaidi naendelea kuwashukuru na kuwapongeza kwamba ninawashukuru wale wote ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika msiba wa babangu mzee Guido Alberto Mvinge ambaye kwa hivi sasa hatuko naye tena duniani. Ametuacha vijana wake tuendelee kuwa muhimili na daraja la kuwafikishia taarifa watu mbalimbali duniani ambao walikuwa wakizikosa taarifa hizo. Na sisi kama ambavyo tumesema tumekunywa maji ya bendera, ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa zote ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation na kuhakikisha kila kitu ambacho kilikuwa kizungumzwi ukweli wake sasa tutakiweka kinaga ubaga. Mimi naitwa Alex Guido Mvinge na hii ni Yuhoma Media Clue.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.